Zaburi ya 127 anasema, Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Mnafanya kazi bure. Mnafanya kazi bure. Tarehe 12 ya mwezi wa 7 nikasema kuna kituko kinakuja walimu, kuna kituko kinakuja cha walimu kinakuja. Sasa hebu angalia nimeongea nini, alafu angalia leo tarehe 30 mwezi wa 7 imekuwa. Hebu tazama. Sasa leo tarehe 12 leo ya mwezi huu wa 7 na mwaka ni huu wa 2024. Nazidi kuongea tu. Sasa kuna kituko kingine kinakuja. Kingine kinakuja na nasema leo bado haijatokea. Naisema leo walimu, Bwana kanaonyesha walimu. Walimu na wenyewe wanakuja na kituko chao. Na wenyewe pia wanakuja. Nimeonyeshwa walimu na wenyewe wanakuja muda sio mrefu tu, na wenyewe wanakuja. Kwa nini nazungumza haya? Unajua uzuri na furaha kwa sababu gani? Mambo haya nimeyazungumza, watu mnanitukana, mnanikashfu, mnanikejeli. Alafu sasa Mungu anayafanya. Yaani Mungu anayatenda. Kwa hiyo leo tena nasema inakuja ya walimu. Inakuja ya walimu, sisemi inakujaje maana mtasolve na mimi siwaambii inakujaje, ili itokee alafu mthibitishe maneno ya Mungu anayosema kuhusu habari ya nchi yetu hii ya Tanzania.
Walimu wa shule ya sekondari Ivumwe inayomilikiwa na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi iliyopo kata ya Mwakibete jijini Mbeya wamefunga geti kwa kutumia gogo wakimzuia mkuu wa shule hiyo kuingia ndani mpaka pale watakapolipwa stahiki zao. Aidha, walimu pamoja na watumishi wengine katika shule hiyo wamesema mgomo huo hauna kikomo mpaka pale watakapolipwa stahiki zao ikiwemo mishahara na malimbikizo ya posho zao. Hata hivyo, Ambwene Media inaendelea kumtafuta mkuu wa shule hiyo pamoja na uongozi wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mbeya kwa ajili ya ufafanuzi zaidi.
Afanye kazi nani huko ndani?
Anayehudumu humo ndani sisi. Sasa hata tukifungua hapa watu wataingia kuomba huduma humo ndani, hawatahudumia kwa sababu wanaohudumia humo ni sisi, tuko nje huku.
Ni sisi.
Kwa hiyo sisi tumemzuia hapa mkuu wa shule asiingie huku kwa sababu sisi tuna njaa watumishi wake. Na hata watu wasije huku kupata huduma, hakuna huduma huku. Wanaotoa huduma ni sisi ambao tuko huku nje.
Watatukuta nje.
Hatukuta nje.
Na cha zaidi,
Kwa hata tukitoa hili bado wataingia huko. Na hapa getini hapa kuna mtu ameajiriwa hapa kufungua hili geti.
sisi mgomo wetu sisi ni wa amani. Ni wa amani.
Kuna mtu ameajiriwa kufungua hili geti. Hawezi kulifungua wakati hajalipa mshahara. Limefungwa manake ili afungue hili geti aendelee kuhudumia alipwe.
Alipungua nani sasa?
Atafungua nani?
Wakati jana.
Hatima yetu ni kwamba sisi tutaendelea na huu mgomo mpaka tupate kile ambacho tunahitaji kupata, tutimize mahitaji yetu ya kifamilia na mengine, ili tuweze kuwa comfortable tunapokuwa madarasani kufundisha. Kwa hiyo hatutarajii kuingia madarasani kama hatujapata kile ambacho tunahitaji kupata. Hauna mkomo, hamna kikomo mpaka pale ambapo tutasikilizwa.
Kwamba leo hatutaenda huko, ila kuanzia kesho tuna hatua zingine za kuzichukua, kwa sababu unapoanzisha jambo lazima uende kwa hatua. Je, hiki nilichokifanya leo, nimelia na machozi, haya machozi yangu mtu ameyasikia? Kama hakusikia, hatua nyingine inafuata. Na kimsingi sisi wote tunapotuona hapa tuna kadi za chama, ni wana CCM. Na kama ulivyosema hii ni mali ya CCM, ni kweli. Umeona, ni kweli. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme tu afisa, tumekuelewa na tunajua. Umeona, wala hatuogopi kupanda kwenye ile gari kwa sababu kuna kodi zetu mle. Tutapanda tu, hamna shida. Lakini kwa leo hatutapanda kwa sababu tuna program nyingine kesho. Ndio maana afisa, hapo umeona hapa hatuna wanafunzi. Tunatumia akili sana. Huyu mwanafunzi hahusiki na mshahara. Mshahara ni wa kwangu mimi au ni wa wafanyakazi? Huyu mwanafunzi mshahara unamhusu nini? Isipokuwa sasa wasiwasi wangu mimi afisa ni kesho. Jana tujaingia darasani, maana hatujapata hela. Leo hatutaingia darasani, hatutapata hela. Kuna uwezekano wale washikaji wale walioko ndani wale wataanza kudai haki.
Na ni kweli hawa ni wafanyakazi wenzangu, kwa maana wafanyakazi wangu, na kimsingi kwa wanachokidai ni kweli ni sahihi. Mshahara mwezi huu bado haujaingiziwa, na utaratibu wa taasisi ni kwamba mishahara yao inatoka izidi tarehe 25. Sasa kuna changamoto ambayo ilitokea ambayo nadhani viongozi wetu jumuiya ya wazazi.
Makao makuu ambao ndio wamiliki wa akaunti za makusanyo ambao ndio fedha zipo huko. Kuna changamoto ambayo ilitokea kidogo. Sasa nadhani tulikuwa tumepata hii changamoto jana, tulifanya kikao baada ya kusikia minong'ono kwamba kuna wanataka stahiki zao na kuzingatia walio wengi wana mikopo benki, kwa hivyo marejesho